Kuna taarifa hii ambayo umekuwa ukisubiri kwa hamu, ambapo madereva wa gari la kubebea maiti wametiwa mbaroni na maafisa wa polisi baada ya kufumaniwa wakisafirisha chang'aa huko Uthiru katika eneo la Dagoretti viungani mwa jiji la Nairobi. Maafisa wa polisi wa Kabete wanasema kwamba baada ya kufanya uchunguzi wa kina walibaini kwamba gari hilo lilikuwa limebeba lita 135 za chang'aa kutoka magharibi mwa Kenya.
Basi hili linalobeba abiria 59 linadaiwa kutoka magharibi lilipokuwa limesafirisha watu kwa shughuli za mazishi. Liponaswa katika eneo la Uthiru, maafisa wa polisi walipata lita 135 za chang'aa iliyokuwa imefungwa vizuri na kubandikwa alama kuashiria kwamba ni maziwa, kisha kubandikwa ndani ya mifuko.
Maofisa wetu ambao walikuwa wako kazini waliweza kupata habari ya kwamba kuna gari ambalo lilikuwa ni la hearse, yaani magari ambayo ni ya kubebea maiti, ambayo ilikuwa imebeba chang'aa. Tuliweza kushika hiyo gari na wale ambao walikuwa ndani wengine, na uchunguzi unaendelea kubainisha mzigo ulikuwa wa nani, ili yule ambaye anaweza kuwa ndiye mwenye mzigo aweze kuwa dealt with kulingana na sheria.
Kutokana na tukio hili, kamanda wa polisi eneo la Dagoretti Frank Wahome anasema magari yote spesheli sasa yataanza kupigwa msasa.
Hata haya magari ambayo mara nyingi huwa inadhaniwa ya kwamba inastahili kupewa right of way, wakati mwingine zinaweza beba mizigo ambayo si mizuri. Wakati mwingine tumewahi kupata hata ambulance ikija ikiwa imeweka strobe lights na ndani imebeba chang'aa.
Yakijiri hayo, wakazi wanaoishi Juja karibu na mto Athi wanalalamikia ongezeko la unywaji wa chang'aa baada ya watu 8 kuaga dunia mtoni wakiwa chakari.
Na hii pombe imefanya vijana wengi wakaweze kutokomea katika hii mto. Wengine wanakunywa pombe wanashindwa kwenda nyumbani, wanalala kwa kichaka, wanakuliwa na fisi.
Na hii pombe haipikwi hapa. Hii pombe inapikwa Machakos, inavukishwa hapa, watu wetu wanaenda na mto. Na sasa sisi kama wamama tumekasirika. Tunashindwa watoto wetu tutalelea wapi? Wakienda kutafuta wanabebwa na mto. Wakienda kutafuta mwingine alikuliwa na fisi kama amelewa. Na ni hii pombe tu. Tunauliza serikali ya Kiambu mko wapi?
Wanataka serikali kukamata wagema wote na kupiga marufuku pombe ya chang'aa eneo hilo ili kuokoa maisha ya Wakenya. Miili 6 ya waathiriwa bado haijaopolewa kutoka mtoni humo. Rose Wangui, NTV.